Tumerudi tena, hii ni ChillnaSky, mimi naitwa Frederick Bundala. Leo mgeni wangu ni Enock Bella ambaye historia yake inamweka kwenye kundi maarufu sana kwa kutokea hapa nchini Tanzania la vijana la Yamoto Band. Bad news ambayo iliwahi kutokea ni ile ambayo tukasikia hawa jamaa wamesambaratika, kundi limekufa.
Mm.
Eh?
Mm.
Ilikuwaje? Kwanza wewe mwenyewe personal, nishawahi kuongea na Mbosso akaniambia kwamba alikuwa anaziona zile dalili kwamba meli yaenda mrama hii, kundi inaenda kuvunjika, na akasema akawa anajifungia chumbani analia sana.
Mm.
Wewe pia ulizihisi hizo dalili?
Kwanza mimi ni mtu ambaye wala sikuwa naamini hicho kitu. Yaani sikuwa naamini kwamba eti ile kundi itasambaratika.
Utakufa. Eh.
Yaani ndio maana mpaka leo yani ukiimba nyimbo za moto lazima ummiss, yani lazima umguse Enock. Sababu nilikuwa siamini mimi hicho kitu. Ikafika kipindi mpaka naambiwa leo, sasa wewe timu kwanza haipo, wewe unaangania tu ya moto ya moto mpaka leo. Unajua ile raia ile. Lakini watu hawakujua ya moto yani imeniathiri vipi. Kwanza ya moto imenitoa mbali.
Yeah. Yeah.
Sasa kuipoteza ni unajua kitu ambacho mlichokiunda kwa tabu, kwa kiacha kiurahisi ni kitu kibaya sana.
Mm.
Yaani sasa kama mmemdhihaki Mungu. Aliweza kuwajalia kitu ili kiwarusuru na kikawatoe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mm.
Sasa kionekana tu ghafla tu hii misingi. Najua huenda pia wakati mwingine pia macho ya watu, nasema macho ya watu wakati mwingine ni mabaya, au kauli.
Mm.
Kauli wakati mwingine pia kama usipozingatia kauli unayomuelezea mwenzio, kama ni ucheshi afu ukaiwakilisha kwa hasira, mwingine anaweza kusema umemkoromea.
Yeah.
Sasa kama ukiitoa kwa ucheshi, na yeye anaweza akipokea vizuri tu, yani kwa sababu jinsi uwakilishaji wako. Sasa wakati tule malumbano yale yanakuwa yale yana hapa na pale, kwanza alikuwa anajisikia vibaya zile, lakini dalili pia zilikuwa zinajionyesha wazi, kwa sababu pindi unapokuwa unahitaji vitu vizuri ufanye, sababu kama mlikuwa mnafanya kazi nzuri, show kali, afu mlikuwa mko bado analog, unajua lazima kwanza lazima hata jamii yako pembeni lazima ishangae kwamba sawa mnafanya kazi kubwa, mnazunguka, basi angalau video basi makali makubwa, fanye vitu vya tofauti.
Mm. Mm. Yeah. Oh.
Unajua ifika kipindi sasa tunaona kabisa kwamba au labda raia atakuwa anafanya vitu tofauti upande wetu ili tukwame ama vipi.
Mm.
Lakini pia upande mwingine nikaja kugundua kwamba hakuna kitu ambacho kinakosaga mwisho.
Mm.
Kila jambo, unajua kila kifo kina sababu, lakini utakufa tu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo sasa nikajua huenda hii tayari imekuwa hivi, kuna safari nyingine itakayoendelea hapa baada ya hii.
Mm-hmm. Hata ulazimishe vipi unaona hapa hamna kitu.
Hata ulazimishe vipi. Lakini uzuri tumeshatengeneza familia, tumeshatengeneza undugu.
Yeah.
Kwa hiyo Yamoto Band huenda ilikuwa kama ni njia ya kuweza kutengeneza umoja ambao utakao kuwa ni msaada wa kusaidiana wakati mwingine, yani kipindi kingine mimi ambacho nitakuwa labda mimi sasa hivi niko peke yangu na shida, nahitaji kuna jambo fulani nifanye, msaada wangu wa haraka ni yule mtu ambaye niliunda naye timu ya Moto, kwa sababu sasa sio rafiki, yule ni ndugu tayari.
Yeah. Mm. Yeah. Ndugu. Yeah.
Kwa hiyo sasa kwa awali ilikuwa ni tatizo ambalo nilikuwa najisikia, yani nilikuwa najisikia tofauti sana, lakini imefika wakati sasa nimezoea, yani kwamba tayari sasa hivi mimi nina maisha mengine, natakiwa nifanye maisha mengine sababu tayari nina familia nyuma.
Mm.
Kwa sasa nikisema nibaki ni still ya moto hii, ya moto ya moto ya moto hii, watoto wataishi vipi ikiwa wengine wanapiga harakati zao?
Yeah. Yeah. Sasa. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mimi ikabidi tu mimi sasa nianze na mimi kufocus na vitu vyangu tu. Lakini ilinichukua muda mwingi sana. Ilichukua muda mwingi sana kutoa, yeah, na pia nilichelewa sana kutoa ngoma sana, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho kwa kwanza siamini, yani mimi kwenye fikra zangu ilikuwa kipo kabisa.
Ulichelewa sana kutoka kama solo. Mm. Mm.
Bwana ya moto bwana ipo. Mimi mara kwa mara nilikuwa naenda kwa mkubwa.
Mm.
Mkubwa na bwana mimi bwana kama ni jambo hili. Huyo nao anatoa ngoma kwa ngoma.
Anakuchana.
Wala ndo ngoma unabaki kutoa ngoma wewe. Peleka utajua huko kombe la safari ya moto ipo haipo.
Eh.
Amsha.
Hapo Aslay na nyimbo kama 5 6 hivi. Wewe huna hata moja.
Kwanza hata wazo. Wazo sina la kutoa ngoma.
I see.
Lakini Nakumbuka kulikuwa kuna show moja ilikuwa inafanyika Geita. Ndio ilikuwa ndio show ya mwisho ya Moto.
Mko wote.
Tuko wote, ilikuwa Geita yafanyika. Ilikuwa ya dadangu Vicky Kamata.
Oh yeah.
Ya alikuwa ana show kule Twitter ya Moto. Kwa tukaenda kufanya ile, baada ya kufanya kule, lakini kwenye ufanyikaji wewe. Naweza pia nikasema pia namshukuru Vicky Kamata pia mheshimiwa. Yaani kwa hiki kitu kutualika pale. Niliweza kutengeneza bonge moja ngoma ambayo ilikuwa ni Sauda. Mwanzo wake ilikuwa kule. Na mpiga gitaa na mtu ambaye pia alikuwa anatafuta naye idea alikuwa ni Mbosso.
Okay.
Kwa hiyo niliweza kutengeneza kitu cha kwanza, sababu pia ilikuwa pia zinanikata zile, wewe urudi tena una kitu wewe ulikuwa unabebwa. Sasa sijatoa ngoma, nabebwa vipi tena? Subiri nitoe ngoma.
Ulikuwa unasikia hiyo watu wanasema afu inakukata sana.
Nilikuwa nasikia. Sasa unajua baadaye nikawa najiuliza, ina maana sasa mashabiki wangu labda huenda zile support zimekuwa kinyume sasa. Walivyokuwa ni support
Mbona kama walikuwa wanakuelewa sana.
Sasa nikaona sasa mbona inakuwa sasa ni kinyume kwamba huyu ana kitu hawezi kuja tena, yani wewe ndio Naziona zile wakati mwingine mpaka watu wanatukana matusi ya nguo, yani matusi makubwa makubwa yale, lakini kwa namna kubwa mbele ya Mungu.
Ulikuwa unaona mtandaoni wapi? Yeah.
Ya Mungu ndio kila kitu. Leo tusi ni kitu kidogo sana. Tuliambiwa awali mtakutana na matusi, baadaye kuna ile mtashindanishwa, na mkianza kuachana tu nyinyi mtashindanishwa nyinyi, moto kama ya moto, huyu anamzidi huyu. Hivyo vitu vyote hivyo inabidi mkabiliane navyo, ni vitu vya kawaida kwenye misingi ya muziki. Kwa hiyo hata nilikuwa najisikia zinanikata, lakini kuona sasa at least kama zinanikata, lakini kwa sababu ya hili wewe ndio unanifungulia au wanaamini kwenye kile nilichokuwa nakifanya. Kwa hiyo kumbe bado wananipenda na bado wananikumbuka. Anayekusema vibaya, anayekusema uzuri, na anakukumbuka wewe kwa kile ambacho umekifanya. Kwa hiyo lakini nikaweza kupata kazi nzuri, ngoma nzuri, nikasema sasa hata hivyo nilipopata tu nisharekodi ngoma Sauda, nimekaa nayo ndani, bado nikawa na wasiwasi. Niwapelekee watanielewa kweli kwa matusi haya? Watanielewa. Lakini nikasema hapana, yani siwe lazima niende. Kwa walipopeleka at least watakuwa wamepokea. Lakini baada ya kupokea hivyo bado mimi nikafuata mkubwa. Mkubwa, nimetoa kazi lakini wewe endelea tu. Peleka madongo peleka madongo tu.
Mkubwa anakuambia hivyo.
Mimi nitakusupport hapo. So ndio maana hata Sauda wakati pia nilimtumia naye kaposti akasema hii nena, kwa sababu tayari yani wewe usibaki unawaza kwamba ya moto bwana, ya moto.
Ishapita hiyo.
Mkikutana, kama kuna kazi za pamoja za moto mnaitana mnafanya. Lakini kama mtu anafanya vyake vyake mwache afanye. Kwa hiyo kama mnahitaji kusupportana nyinyi mtajua mnasupportana vipi. Lakini wewe peleka ngoma na wewe usibaki hapo ulipo sasa hivi. Basi ndio kama mwanzo mimi kufanya vitu vyangu.
Sasa hivi wewe ukoje na wanao?
Wanangu mimi kwanza niko nao damu damu. Sana yani. Afu mimi naelewa nao sana, naweza nikasema. Sijui mwenyewe kwa wenyewe wengine wale. Lakini mimi nakuwa nao sana ni moja.
Maana naelewa Mbosso na Aslay kidogo mambo hayaendi vizuri. Wewe wanaongeleanaje? Hasa Aslay ambaye naamini kidogo uko naye karibu.
Unajua kwanza kitu kimoja, mimi wanangu wote nipo nao karibu. Wote nipo nao karibu. Na hata siku moja mimi sitojisikia vizuri kusikia labda Aslay na Mbosso labda na mkwaruzano. Na nilipata bahati pia kukaa na Aslay hata juzi tu. Juzi pia nilikuwa kwake pale. Mwenyewe anasema anampenda sana Mbosso. Tena anazungumzia kwa uzuri mpaka unasema sasa haya maneno mengine nje yanatoka wapi?
Yanatoka wapi?
Au wanatengeneza watu wengine bado wapate kitu. Sababu unajua ndio ile vita vipanzi furaha kunguru. Kwa hiyo gombaneni mimi ni faidi. Unajua hiyo ndio ipo. Kanaambia mimi da. Mimi yani itokee nafasi kusema bwana ya moto hii hapa hii. Twendeni wanangu.
Faster tu.
Tunaenda, tunamsha.
Aslay huyo.
Tunaenda tunafanya. Kwa hiyo nikasema sasa inawezekana labda hata Mbosso labda kama kutoka kuna vidudu basi kulikuwa kuna watu ambao pia watakuwa wanachochea ili mradi pia kukwaruzana, tukuwa na misunderstanding, lakini maelewano yapo. Mimi maana hata Mbosso pia anampenda sana Aslay. Kuna vitu tu vidogo ambavyo pia raia ambao wao huwa wanachochea na kusababisha. Najua kama kusingekuwa na marafiki wapya sometime.
Na imani mtu mnabaki pale pale still kwenye mstari mmoja. Lakini rafiki mpya yule akija, anaweza kuambia bwana, la, nimekaa jana Mbosso na nini na Bella pale kakuua kweli kweli bwana Sky. Kakuua Enock, hapo umepiga na interview.
Kwa sababu unakumbuka nilifanya interview na Mbosso akaniambia wana walikuwa wanamwambia da Aslay kwa unfollow mwanangu, punguza nini, jitahidi ku balance shobo.
Wewe binadamu wa ajabu sana wewe. Balance show Si ndio hivyo maneno hayo.
Maneno hayo.
Sasa mtu wa nje unajua ni kuzungumza vibaya akujue. Lakini kama mtu anakujua hawezi kuzungumza vibaya. Sana kujua. Ndio zile propaganda, mtu kaandaa bwana lake huko udongo lake mradi tu aje akupigize. Yaani kwamba apendi. Kuna mwingine tu yupo tu kwa sababu tu ya kuharibu, hapendi maendeleo ya mtu, hapendi watu kuona watu wanaelewana.
Yeah.
Ipo tu. Na mimi sitojisikia vizuri kusikia mtu labda anaanza kugombana na Aslay. Unajua Aslay hata mimi namheshimu sana. Ni mdogo wangu lakini namheshimu sana kwa sababu yeye mimi ni mkubwa.
Yes. Wewe ni mkubwa kwa Aslay?
Mimi baada ya Beka ndo kanizidi Beka mzee.
Ah.
Ndio hata ukimwangalia tunajua kabisa huyu mzee. Umeona mzee. Sasa mimi mpaka kesho mimi namuita bro Beka.
Okay. Oh, yeah.
Lakini Aslay mimi ni mdogo wangu sana. Mimi nimezaliwa kitambo sana. Kitambo. Kitambo. Kwa mimi ni japo na umbo langu utafanyaje?
Okay.
Mungu tena ndo kagawa. Enock bana kaa hapa. Na imani kama ningekuwa mrefu hivi labda ningekuwa na matatizo, ningekuwa kibaka, afu ningekuwa siwezekaniki.
Tulia hapa. Okay.
Lakini huenda kwa hili ndio maana nimekuwa mkarimu, mcheshi, japokuwa wengine wananiogopa kwa sababu sauti yangu wanaona inakuwaje?
Usumbuzi nini?
Inakuwaje huyo? Ndio maana kuna wakati hata mwanamke wangu alikuwa ananiambia unawezaje kuishi na Enock hivi? Unaelewana kweli na ile base kweli? Hakuna vita humo. Vita vipi? Kumbe kuja kujua wakija kuangalia kwa ndani mimi ni mwana kuliko tena wenda hata katika moto nzima mimi ni mwana sana.
Sana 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 sana. Mimi naamini wengi sana mpaka tunamaliza interview hii watakuwa wamemfahamu Enock kwa tofauti kabisa.
Mimi tofauti. Yeah, kweli.
Yeah. Kwa sababu ile base kama linawachanganya.
Nilikuwa nachanganya yeye.
Wanakuona kauzu.
Lakini sasa wakati wakizungumza hivi, nilikuwa nakumbana yani na kuna babies nyingi zilikuwa zinakigonga zile.
Yeah.
Naambia vipi, ya moto wako wengi, kuna Beka. Hapana, nataka utofauti wa sauti. Sasa kuna mke akilia, hii, mwingine hii, kuna nini utofauti? Tunataka hii. Hapo kweli, tunataka kweli hapo mwende mchibu huyo.
Kwa hiyo sauti ilikuwa na advantage.
Sana ile kasema da, umependa sana sauti yake. Sawa, mimi mwanaume mama, kaa hapa.
Noma sana, noma sana mzee.
Lakini najivunia Yamoto kunifikisha mpaka palipofika, lakini pia najivunia pia Aslay kunifikisha mpaka palipofika kwa sababu yeye si mchoyo, yani si mchoyo yani wa support, yani wa fadhila, yani kusema labda akufikishe mali kama na uwezo huo anafanya.
Yeah. Kweli. Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho nilichokigundua kwa sasa.
Okay.
Na pia nili katika mazungumzo yake, kwa sababu nilipata muda wa kukaa na yeye tu kwenye hizi kampeni tukaanza kuzungumza, akawa ananiambia yani bro, hata mtu akuzungumzia vipi kwa mabaya kwamba kazi yako haiendi, kazi yako hazisikiki, we fanya kazi, yani fanya. Ukiona mtu akuzungumzia vibaya ujue anakuelewa zaidi, anataka ushindwe tu uache hicho unachokifanya ili wengine wapate nafasi.
Kweli.
Kwa hiyo fanya, usimwamini sana mwanadamu kwenye kile unachokifanya. Yaani fanya, muamini Mungu kwa sababu yeye ndo aliyekuleta. Hicho ndio kitu ambacho mimi nimekikalili kwake. Kwa hiyo nikaona da, kweli ana maono ya mbali.
Ana busara nyingi sana jamaa.
Yeah, maono mbali. Na akiamua kuongea anaongea sana.
Okay.
Kwa hiyo mimi nakula kwa ndugu zangu wote mimi. Nikienda kwa Mbosso nikuta ugali mimi napiga.
Ah, yeah.
Nikienda kwa sehemu nikuta mimi nyunyu tambi mimi napiga.
Fresh, fresh.
Nikifika kwa Beka mimi nimekutana na matobolo mimi naenda. Tafanyaje? Naishi kote. Tena hata kwa Chiba. Juzi bado nikafika maeneo ya Chiba.
Chiba ndo nani?
Chiba Kindalo dansa ya moto yule.
Okay.
Yule. Maisha mazuri sana Chiba. Nimefika pale kwanza kanifungulia bonge la muziki afu kaniambia muletee epe huyo. Kweli mwanangu anatisha. Kala epe fulani hivi.
Okay.
Na kuyo dogo dogo hivi. Kwa tukaua pale.
Nice.
Kwa hiyo kweli upendo upo, familia bado inazidi kuwa kubwa na tunaendelea.
Yeah.
Yaani undugu sina imani kama unaweza kukatika.
Oh yeah.
Mpaka tunakufa.
Okay. Fast forward, Enock Bella na ngoma mpya inaitwa Chukua.
Chukua.
Kazi mpya, kazi nzuri, nimekuambia
Nashukuru. Nashukuru leo. Umeniambia.
kwa sababu kama ilivyo historia kule ya Yamoto Band, mlikuwa unaimba kidogo, kila mmoja anaimba kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Sasa wimbo lizima wanakupata vizuri sasa hivi.
Kwanza unajua watu walikuwa waamini yaani kwamba mimi nitaimba nyimbo nzima peke yangu ikae na ladha na watu wakafurahi.
Yeah.
Yani Ilikuwa hata mimi pia nilikuwa najiuliza nikiimba bezi hivi vocal nzima watu wataelewa vipi?
Mwanzo mwisho
Kumbe ni kitu ambacho ukikitengeneza vizuri, kuna aina tu ya kutengeneza tu muziki wako tu kwa mzuri kupitia hiyo vocal yako ya bezi ikaweza kumshawishi mtu yoyote.
Yes.
Na kweli wakati natoa ngoma yangu kwanza kweli nikajua kumbe naweza nikafanya kupitia hii sauti yangu ya bezi nikaweza tu kuitengeneza kuibalance kidogo ile ubezi kupunguza kidogo. Alafu nikaipeleka, alafu nikaangalia Watanzania wanasemaje.
Okay.
Lakini nashukuru wamenipokea vizuri.
Tuongelee Chukua.
Chukua.
Chukua unaongelea nini mle ndani?
Chukua kwanza niliamua kutengeneza wimbo kidogo tofauti, idea tofauti Na lakini pia nilitengeneza idea Chukua kama kusherehesha, ndani yake kuna kusherehesha.
kabisa.
Yani ni simple sana, ni kwamba story, yani itokee tu story eti kwamba baba moja karudi safari ya mbali. Kama zile nilizofanya labda kwenye Iswea, kama nikataka kutengeneza vitu tu tofauti hasa kwenye wimbo wa Chukua.
Okay.
Umeona? Na Chukua ukiangalia kwa makini kuna fumbo ndani yake. Yaani ni wimbo upo lakini ndani yake kuna fumbo moja ambao limejitenga. Au kwa wale ambao chini ya umri miaka 18 mwingine hawezi kujua nini ambacho Enock amekifanya. Lakini kwa ambao wanajua muziki na wanafuatilia muziki kama Bwana Sky unaelewa nini ambacho mimi nimekiimba.
wataelewa, Sawa.
So ndani mule nimezungumzia Kidawa. Kidawa kaja kwetu usiku. Kaja kafuata jogoo usiku kwetu. Na unajua Kidawa yeye anaishi na bibi yake tu huko kwao. Lakini Kidawa mimi namchukulia kama mdogo wangu, ni jirani, binti mdogo. Lakini sasa kuja kudai sasa jogoo usiku, bora nikuja mchana, nataka jogoo mwambie bwana anaenda kafungue kwa angalia wana. Sasa usiku anakuja kule jogoo. Sasa mimi nikamwambia chukua apapase kokote pale anapohitaji kumuona jogoo, kama itakuwa ni banda la mabanda kule uwani. Sisi tulikuwa tunafuga kuku lakini kuku wenyewe vishingo. Kwa chague anamhitaji
Okay.
Ya, kwa hiyo nikawa nimeimba Kidawa.
Yes.
Ili mradi kwanza kutengeneza utofauti huo na pia kuwaaminisha watu kwenye kile ambacho mimi ninachokifanya.
Okay.
Lakini nashukuru Mungu kwa muda mchache tu ambao nimetoa pia ikaweza kunipa nguvu na kuweza kuona da watu wameweza kupokea, na wengi pia wakawa wanasema kwamba Enock, huu ndo muziki wako ambao unataka ufanye. Nikasema sawa, mimi ndo muziki wangu nitakao nifanye, lakini mimi ni mwanamuziki ambao nafanya kazi tofauti tofauti kila siku. Sipendi sana mtu anikariri kwenye kile ninachokiimba. Kwamba mtu atakisikia tu, huyu atakuwa Bella huyo. Kwa sababu utakapopita na melodi zako hizo hizo na maneno yako au na mtindo wako huo, hata likisikika biti, hata kama unafanya collab na nani, mtu atajua huyo Enock huyo.
Alafu anakuchoka haraka sana.
Yeah, kwa hiyo ni rahisi sana kupotea kwa ule wakati. So mimi napenda kufanya tofauti tofauti. Hata ngoma itakayofuata baada hii utasikia utofauti mwingine.
Utahama kabisa.
Yaani nahama.
Okay.
Lakini ngoma kali, kazi kali, watu watafurahi na watajifunza pia kile ambacho mimi nimekiimba.
Okay. Kwa sasa hivi uko na management?
No.
Uko mwenyewe?
Na hustle mwenyewe.
Oh yeah.
Yeah.
Una enjoy ama una miss vitu?
Na enjoy. Yeah, kuna sometimes na enjoy lakini wakati mwingine pia huwa na miss vitu. Kwa sababu
Okay.
kuna, unajua hakuna tajiri aliyefanikiwa peke yake. Yeah. Kuna sasa sometimes unapohitaji company pale, nashukuru kuna watu kadhaa ambao yeah. Kuna kama Bwana Edward pale.
Okay.
Yeye huwa na support kwenye moja mbili, yani Mtu muhimu.
mtu muhimu sana.
So huwezi kutaja watu watatu kwako ambao pia wana support kazi zako ukakosa kumtaja yeye.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo huwa ananipa channel nyingi. So kuna sehemu ambazo huwa na miss kwamba pia mimi siwezi kufikia kila kitu mwenyewe ukifikisha. Nahitaji watu mwenye mitatu wale. Lakini sasa nafanya na sina management. Na ndio maana pia nikaamua kuiandaa brand yangu ya The Best Music.
The Best Music inakuja hii jina lilokupa mwanao Aslay.
Yeah, sasa ndio maana hata ukiangalia kwenye Chukua kuna logo ya The Best Music pale. Na hata kazi zangu zote zitakazokuwa nafuata na The Best Music.
itakuwa inakuwa na hiyo
Kwa sababu nilijifunza kwa zile management ambazo zilikuwa zinakuja zinaondoka zile. Management nyingi ilikuwa inakuja kwangu kama zinajifunza zinaondoka. Zinajifunza.
Kama ngapi hivi?
Kama tatu.
Zote
Zote zilikuwa za mieyusho, alafu zote Alafu sio za bongo sasa.
Mieyusho.
Afadhali kwa bongo wenzangu tunajuana, lakini wa nje hatuwezi kujua kama huyu mtu kaenda Ulaya au kwa Marekani kapiga mshindo wake labda kabeba video vyake kadhaa kapata labda milioni 10. Unajua milioni 10 unajua kibongo, yani milioni 10 ya bongo unajua kwa nje unajua hela ndogo.
Ndogo sana.
Ehe, sasa wewe na mtu kachukua hela yake kaja kugawanya na hela Tanzania, inaonekana kama milioni 10 kwa na mimi naweza kumuendesha Enock hapo. Sasa imeisha sasa hiyo haingii ndio hiyo sasa hapo na mwisho siku kuja kulalamika sasa, Hujarudisha sasa nakuwa sasa urudisha kwa nini ulinifuata? Muziki usiutegemee hivyo, kwa sababu yeyote anayeamua kuwekeza kwenye biashara, wekeza alafu usitegemee kwa muda kirudi. Yaani tupa alafu angalia itarudi vipi.
Haiwezekani.
Na unajua usipotoa haiwezi kuingia. Toa alafu uone irudi. Alafu sio unatoa huku unasema ah, nimetoa lakini unaona niuma kweli. Au irudi. Yaani haiwezi kurudi kamwe hiyo.
Kweli kweli.
Lakini kama umetoa kwa furaha, Mungu itarudi, itarudi, itarudi.
Management zote ulipata zilikuwa za aina hiyo.
Yeah, kwa hiyo zilikuwa zinakuja kama zinajifunza kwangu na kujaribu. Najifunza kwangu, najiuliza mimi nimekuwa nini yani? Nimekuwa sehemu ya kuwapa watu elimu ili wajifunze.
Kama field ya management. Wanajifunzia kwako.
Na maana umenielewa. Sasa mimi ndio hicho kitu ambacho kilikuwa kinatokea.
Ah.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu mwenyewe pia najua muziki.
Yeah.
Siwezi kusema najua hivyo, lakini tayari nimeshajifunza vingi na ujua kwa kile kiasi ambacho mimi nilichojifunza. Najua.
Kwa kadri ya uwezo wako.
Najua. Kwa hiyo dhumuni kubwa la kuandaa hata The Best Music ili tu niepukane na ile hali sasa
Yeah.
ya kusema tegemezi, yani mimi ni tegemezi kutegemea mali ya mtu.
Yeah.
Sasa natakiwa mimi sasa nijitegemee mwenyewe na watu waje kutegemea mali yangu mimi na sio mimi kutegemea mali ya mtu.
I see.
Kabisa.
The Best Music ndio tuseme ni kampuni ambaye baadaye itakuja kuwa lebo vyovyote vile, kwa sababu ndio inavyoanza. Baadaye labda Enock atakuja kusaidia pia vijana.
Yeah. Vijana wengine, ila hilo ndo lengo langu pia.
Yeah. Yeah.
Lengo langu pia ni kuwasaidia pia vijana wengine.
Sure.
Tayari yani kwa vijana wadogo wanamuziki ambao wamepata changamoto kuweza kumkosa kumtaja Enock.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kwenye kile ambacho mimi nimejifunza sitaki wengine wapitie kule. Kwa hiyo nitahitaji pia wao wapite njia tofauti kabisa na mimi ambazo nimepita.
Okay.
Nitawafanyia vitu tofauti. Na imani, yani na imani na hilo, ndio maana wengi pia waoga wananifuataga hata DM, bro tusaidie hapa bwana, kuna moja mbili. Tulia kwanza. Sio kama sikuoni wewe na kuona, lakini acha kwanza niandae misingi mizuri ili wewe ukija usiye ukawa sasa kama mimi nilikopitia.
Tengeneze mazingira.
Mwisho kuonekana da ile music imeyeyushwa, ukiingia pale yani ghafla tu anajibebea mwenyewe tu Enock, hata kununulii gari.
Sure.
Sasa mimi sitaki niwe design hiyo. Fanya kazi nzuri, fanya kazi bora. Umeshindwa kutengeneza kazi nzuri lakini una sauti ya kuimba, basi uandikiwe ngoma kali uende.
Sawa sawa. So tunaisubiria kwa hamu sana, lakini cha msingi sana sasa hivi support Enock.
Chukua.
Ngoma yake inaitwa Chukua, ngoma nzuri sana, na sisi tukutakie kila laheri bwana Enock, au sio?
Yeah. Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana.
All the best.
Lakini pia lakini pia ningependa pia nimshukuru Eddie, Director Eddie.
Najua kuna mipango mingi sana. Eddie, director, yeah.
Director Eddie sijui nizungumzeje.
Okay.
Unajua ya Eddie ni director ambaye kwanza unajua mkijuana au mkielewana na mapungufu yenu, mkishajuana kuishi vizuri basi na ni jukumu lenu.
Mpe sifa zake jamani.
Yaani ni kitu rahisi sana.
Okay.
Kwa hiyo Eddie yeye ni mtu ambaye aliamua kuwekeza ni kwa Enock, kusema video. Yaani Enock awe ana hela, ana hela.
Videographer wako huna hela unazo.
Yaani huyo ndio video zangu takriban nyingi. Niwe na hela sina hela, maana simama hapa tufanye.
Yeah. Oh, nice.
So nisipozungumzia nitakuwa kama mchoyo wa fadhila.
Kabisa kabisa kabisa.
Mimi ni namappreciate sana na pia namshukuru sana ni kwa sababu yeye ni mtu ambaye mara nyingi huwa anajitoa sana upande wangu.
Okay.
Sana. Hatusemi hakuna mapungufu alionayo, ana mapungufu yake, lakini tunaelewana kwenye yale mapungufu ambayo tunayo, lakini mwisho siku tunaenda.
Yeah.
Ni director mzuri.
Okay. Yeah.
Bwana, sijui nikwambieje bwana shabiki wangu. Najua kuna wengine ambao nao pia wana ngoma zao wanatamani kufanya video, wanajiuliza hapa ninaenda kushoot vipi hapa? Nikienda kwa director kule atanitumia milioni 10.
Yeah.
Lakini mtafute Eddie.
Yeah, yeah. Okay.
Eddie ni director mzuri sana na anafanya picha kali, na pia wengi pia wanasema ananipendeleaga eti. Yeah, anasema yeye wengi wanasema kwamba Eddie akifanya video na mwingine ni kwa kawaida, lakini akifanya na Enock anatoa kitu tofauti tofauti kabisa. Kumbe wanashindwa kujua kwamba ni idea. Mimi nikikaa na create idea, nakaa chini niseme hapa ninataka nifanye nini. Mimi nishaimba sana huku Uswahilini, sasa hivi nenda kafanye bar, tufanye bar.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nawaza nini ambacho nataka tufanye, tunashirikiana kimawazo, nafanya kitu kikali, ngoma inaenda.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru sana Eddie.
Okay.
Yeah.
Bila shaka umeenjoy mazungumzo haya pamoja na Enock Bella. Umejifunza mengi. Cha msingi kama ambavyo nimekusisitiza, tafadhali nenda kuitazama video yake ambayo inaitwa Chukua, video yake mpya kabisa ambayo ameachia. Nasema asante sana kwa kuwa nami kwenye ChillnaSky leo hii. Jina langu ni Frederick Bundala. Hadi siku nyingine tena hapa hapa Plus TV. Kwa heri.